Muguka ikaendelea kufifia zaidi baada ya baadhi ya wakulima kugeukia kilimo tofauti kwa madai ya gharama ya juu ya zao hilo. Wengi wao wamegeukia kilimo cha mbuzi na matunda, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kimotho Karanu kutoka kaunti ya Embu.
Mtu na kazi yake.
Kilimo cha muguka kimekuwa ghali kwa wakulima wengi, huku wengi wao wakitafuta njia mbadala ya kujitafutia riziki. Bei za dawa za kunyunyizia mmea huo pamoja na bolea zimepanda kwa kasi, ila serikali imekaa kimya. Baadhi ya wakulima kutoka kaunti ya Embu sasa wamegeukia kilimo tofauti na haswa kilimo cha matunda na ukulima wa mbuzi, wakisema gharama ya kilimo hiki sio ghali kama kilimo cha mmea wa muguka.
Na miezi 2 iliyopita kumekuwa na hike in prices. Wakulima wamekuwa na wakati mgumu kwa sababu product zao hazijapanda bei.
Michael Mureithi Wanjau ni mkulima wa mbuzi kutoka kijiji cha Kibogu, eneo bunge la Manyatta. Wanjau anaelezea vile kilimo cha mbuzi kimebadilisha maisha yake pamoja na familia yake.
Mimi nionelea ni heri kufuga mbuzi za maziwa sababu zinatumia area kidogo sana, hazitumii area kubwa na majani hazikuli majani mengi. Na mbuzi za maziwa zina faida mingi sababu zinatoa maziwa unauza na mwishowe mbolea na nyama.
Mkulima huyu ana mbuzi 26 kufikia sasa. Mbuzi hawa huwa wanapata mimba msimu mmoja, na wakati wamezaa hukamuliwa maziwa lita 3 kila moja kila siku, huku lita moja ya maziwa ikiuzwa shilingi 80.
Mbuzi sana sana zangu zinatoa kuanzia lita 3 hadi hapo 4. 3 hadi hapo 4. On average mimi nasema ni 2.5 hadi 3 hapo katikati. Na bei ya maziwa ya mbuzi tuseme hapa loko mimi nauza shilingi 80 kwa lita.
Maziwa wanayotoa mbuzi hawa hayawatoshi wateja wake, huku akifaidika kwa bolea ambayo anatumia kurutubisha shamba lake. Mbuzi wa kike wana majina ya kike, huku wa kiume akiwapa majina ya kiume kwa urahisi wa kutambulika wakati wa kutimbiwa.
Kupea hizi mbuzi majina ni njia ya kuidentify, sababu nikiwa mbali naweza tuma inseminator au daktari namwambia enda kwa ile zizi langu uangalie mbuzi hiyo inaitwa jina hili.
Mtoto wake Mureithi na ambaye ana masomo ya chuo amegeukia kilimo hiki cha mbuzi pia, akisema kina faida kubwa na uwezo wa kumpa ajira.
Nimefanya kazi Nairobi kwa miaka kadhaa, but nikaona kazi haiendi mzuri. Mzee wangu akaniadvise kama naweza nirudi mashambani tuje tufanye kazi ya ukulima. So after kurudi ndio nilirudi 2019. Kurudi tumefanya kazi ya ukulima ya mbuzi. Tulianza na mbuzi kidogo, sasa tumeimprove.
Moja kwa moja tunaelekea hadi maeneo bunge ya Runyenjes, kaunti ya Embu. Nakutana na Simon Nyaga, mkulima wa matunda aina ya mapaipai.
Unajua hiyo miraa ni ya watu specific, lakini baobab ni ya kila mtu, tena ni kitu ya kutengeneza miili yetu. Kwa hivyo ndio sababu tunafurahia sana kulima baobab.
Nyaga amekatakata mimea ya muguka na kuitumia kama kuni za kupikia na kugeukia kilimo cha paipai. Shamba lake ni ndogo na ana uwezo wa kupanda miti 1500 ya paipai na kila mti una uwezo wa kutoa kilo 70 ya paipai kwa mwaka.
Sasa nikaona ninavuna miraa kidogo, shamba ni kubwa, navuna miraa kidogo. Sasa nikaamua kwanza wacha niingie kwa baobab nao nione. Kumbe nikiingia kwa baobab nikakuta pesa.
Kilimo cha paipai hakina gharama nyingi na hauhitajiki kuwa shambani kila siku, huku soko yake ikiwa tayari.
Hata tangu tulizaliwa tulikuwa tunaona baobab zinamea huko kwetu shambani huko nje. Alafu baobab zinamea, alafu zinakuwa, tunaanza kukula.
Vijana kutoka kaunti jirani wanaelezea TV47 masomo waliopata kutoka kwa mkulima huyu yanawawezesha kulima bila kutegemea ajira maofisini.
Mimi ni mwanafunzi hapa sasa kwa hii shamba. Mwenye shamba, kulingana na vile mwenye shamba amesema, hii paipai, hii ukulima ya paipai ni mzuri sana. Japokuwa hatuwezi tukalima sote kwa sababu kuna challenges.
Baada ya gharama ya kilimo cha muguka kuendelea kupanda, sasa Baadhi ya wakulima wa muguka wamegeukia kilimo cha matunda wakisema soko yake iko tayari. Kimotho Karanu, TV47 kutoka maeneo bunge ya Runyenjes, kaunti ya
Kutoka huko.